Leo katika show ya O Mama O Nyanya tunaenda kuchambua swala nzima la siasa na dini. Hivi karibuni wanasiasa wamekuwa wakionekana wakienda makanisani na kufanya michango mikubwa mikubwa. Kila Jumapili hutakosa mwanasiasa kanisani. Vile vile katika harusi wanaenda, katika matanga wanaenda, na wanapoenda mpaka wapewe nafasi ya kuzungumza. Ni tofauti na hapo awali ambapo walikuwa hawakuji kanisani, hawakuji matangani, hawatoi michango. Sasa siasa zimenoga. No, tunauliza tu swala nyeti. Ni nini ambayo unaona imebadilika tunapoelekea mwaka wa 2022 ambao ni uchaguzi mkuu? Ni nini imebadilika kwa wanasiasa? Sasa hata ukiwapigia simu wanashika, ukiwaandikia message watareply, lakini hapo awali walikuwa wanakublue tick. So what is not happening? Kwa hivyo twende kwa wakazi watuambie nini mbaya. O mama, o nyanya.
Tushajua ujanja wao. Kwa vile kipindi hichi ni cha kura na tunajua nini wanachotaka. Hasa sisi kama wananchi si vizuri vile wanavyofanya. Maana kwa nini tunafaa tukue sote wakati wa shida na raha? Mbona wakati wote hawakuwa wanajitokeza kwenye vitu muhimu muhimu? Sahihi wakati wanajua nini wanachotaka ndio wanajitokeza. Tushajua sisi ujanja wao na hatutakubali kamwe. Baadhi si wote wanapofanya hivyo, twaelewa wale wengine, maana tumekuwa nao kipindi chote.
Wanapobadilika hivyo, na wewe pia utabadilika, wape kura ama itakuwaje kwako?
Kura mimi nitawapea, lakini nitachagua kiongozi yule ambaye anaweza akanisaidia, ndio nitampea kura yangu.
Oh, okay.